Amen. Yes. Tuimbe kidogo. Nimekuja na kijana wangu. Hebu simama wapungie mkono. Asante. Tusimame tuimbe kidogo. Oh, nitakutukuza Bwana Mwokozi, haleluya, nitakutukuza Bwana Mwokozi, haleluya, nitakutukuza Bwana. Hey, Mwokozi, nitakutukuza Bwana Mwokozi. Hey, nitakutukuza Bwana Mwokozi, haleluya, nitakutukuza Bwana Yesu Mwokozi, haleluya, nitakutukuza Bwana Mwokozi, nitakutukuza Bwana Jemedari wangu, tena Bwana wangu Mwokozi, nitakutukuza Bwana Mwokozi. Hey, nitakutukuza Bwana Mwokozi, haleluya, nitakutukuza Bwana Jemedari wangu, Baba yangu Mwokozi, haleluya, nitakutukuza Bwana Jemedari wangu, tena Bwana. Tukae. Hizi ni pambio tulikuwa tunaimba zamani, nzuri sana. Siku hizi wanatuimbisha mapambio mengi sana. Yesu wa namna gani? Yaani utafikiria naimba hamjui. Hii pambio ukiimba vizuri kama mlijazwa unanena. Basi mimi nianze kuhubiri. Ujumbe wetu au somo letu la asubuhi ya leo linasema hivi: kusimama na neno la Mungu kunaleta ushindi wa kweli. Kusimama na neno la Mungu kunaleta ushindi wa kweli. Kusimama na neno la Mungu kunaleta ushindi wa kweli. Ndicho kitu ambacho nizungumze asubuhi ya leo kwenye ibada ya leo. Sijui uko tayari mtu wa Mungu. Wengine wanaandika, wengine hawaandiki, wengine wana Biblia, wengine hawana Biblia, kulingana tu na akili zako za kiroho. Mtu mmoja alisema, ukilithamini jambo utalifanya jambo kuwa bora kuliko mengine. Tafuta Biblia, simu sio Biblia. Usitudanganye sisi, kawadanganye wajinga. Biblia ni Biblia, simu ni simu. Na ukianza hivyo ndio uelewe kabisa ninaanza mimi kuwa mtu wa ajabu. Na kueleza kabisa. Unaanza na kuleta utaalamu kwenye mambo ya Mungu. Mimi na Biblia nitasoma kwenye simu. Ujuaji huo mbaya sana. Kilichofanya kanisa lifike hapa, ujuaji na mazoea. Hawa wazungu waliotengeneza simu kwenye mikutano zao wanasoma Biblia. Sijaelewa kwa nini sisi wa Tanzania. Na wengine hapa naona hawana Biblia, wamekuja kanisani. Yaani ni sawa na mtu kaenda shambani bila jembe. Anaenda kulima. Hapana ndugu zangu, ni tusifanye hivyo. Maisha yetu ni temporary. Maisha yetu inategemea Mungu. Kwa hiyo kama hatutamthamini Mungu, Mungu hatatuthamini.
Kwa sababu Mungu hana shida na sisi, sisi ndio tuna shida na Mungu. Kwa hiyo tusipoona ule wazi, tusipoona ule umuhimu wa Mungu, Mungu hawezi kuona umuhimu kwetu. Kwa tunapozungumza kusimama na neno la Mungu kunaleta ushindi wa kweli. Hivi tulivyo tumekaa, afya zetu, vipato vyetu, ule uwezo wa kumjua Mungu, yani kwa ujumla maisha yote yanategemea maneno. Maneno. Na yako maneno ya watu na yako maneno ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema Yoshua anawaambia watu wachague kufuata maneno ya watu au ya Mungu. Maana yake kuna wakati watu wanaongea, lakini kuna wakati Mungu anaongea. Yaani tulivyo hivyo ni matokeo ya maneno. Ukifungiwa ndani mwaka usisikilize maneno, ukitoka mle sio wewe, utakuwa zezeta. Kwa kilichokufanya hivyo ni maneno tu. Maneno ya kibinadamu yana nguvu, lakini hayana sifa ya kuishi milele. Maneno ya Mungu yana nguvu, lakini sifa ya neno la Mungu halibadiliki. Usifikiri maneno ya watu hayana nguvu. Yana uwezo wa kubadilisha mtu, lakini hayana sifa ya kuishi milele. Kwa hiyo matokeo ya maisha yetu hivi unavyojiona ni maneno: moja, uliotamkiwa; mbili, unaojitamkia; tatu, unaoendelea kutamkiwa. Kuna wakati ulifikiri wanakutania. Hakuna neno la matani kwenye Biblia. Hakuna, hata ungetania. Kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu huwa lina kazi. Ndio maana unasikia Biblia inasema utalitolea nini? Hesabu kila neno. Mungu aliponifundisha neno hili niliogopa maneno. Kuna mama mmoja hapo Mahina kwetu akakutana na mama mmoja amezaa. Hongera. Akasema asante. Mtoto gani? Malaya mwenzangu, yani wa kike. Mtoto ananyonya anaitwa malaya. Unabaki unashangaa. Yako maneno wazazi wako walisema wakati unanyonya, na hayo maneno ukafikiri Mungu ameyasahau au ukafikiri hayafanyi kazi, mpaka leo yanaishi usipoyatoa. Hulia kimvulini. Leo watu wanashumia kimvulini na wanalia kimvulini. Hali ya juu mngoje chini. Leo hakuna maneno hayo, mfuate huko huko. Maana yake mingine hata shuka. Huwezi kutegemea mtu ameokoka ukamsubiri ashuke. Mungu hana sistimu ya kumrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo ukimsubiri ashuke, hashuki, maana ana maisha ambayo hayaruhusiwi kushuka. Haleluya, haleluya. Pole pole ndio mwendo. Haya, nenda pole pole kama Pata. Biblia inasema tukaze mwendo, tufikirie medi ya thawabu. Kwa hiyo misemo zile zinaishi lakini hazina nguvu. Moja ya mambo ambayo ndani ya nyumba ya Mungu leo hayafanyi kazi kama yalivyo ni neno la Mungu. Maneno ya watu yamejaa ndani kuliko neno la Mungu. Hiki ndicho unachotakiwa kuelewa. Yaani ni halisi sana mtu kukueleza daktari huyu ni bingwa kuliko kuambia Yesu anaponya. Uwezo wa neno la Mungu. Nilikuwa ninafikiri binafsi kwenye maisha yangu, hasa kizazi tulicho nacho, hivi mbona watu hawabadiliki? Yaani unahubiri utafikiri unahubiri jiwe. Moja ya mambo unayotakiwa kufikiri, kuna changamoto kanisani, hupati watu unaowahubiri. Mimi kwenye maisha yangu ya ujana, wakati tunafundishwa na mzee, mkimaliza miaka 5 mnawapata watu wengine tena. Yaani kinatokea kikundi kimezaliwa na neno la Mungu, sura ni nyingine kabisa. Wanafaa kuwa wachungaji, wanafaa kuwa wahubiri, lakini tulikuwa hatuhubiri. Baada ya miaka 5 kinazaliwa kizazi cha Mungu ndani ya kanisa. Leo miaka 5 uongo wako ni huo huo. Mpaka unabaki unashindwa, unaelewa haya maneno yanahubiriwa wakina nani? Jamani, na nyie mna akili. Wewe huoni shida maneno? Siku hizi mama, mahubiri kwenye mitandao yamejaa. Usilete Mungu Mungu, usilete ulokole mpaka kwenye ndoa. Na watu wanashangilia tu. Yaani Mungu hatakiwi eti kuwa kwenye ndoa. Wakina Shaboka hao sasa. Usilete ulokole mpaka kwenye ndoa. Mpaka unabaki unajiuliza, Mungu asipokuhusika kwenye ndoa, nani atahusika kama sio Ibilisi? Usivae suruale, hapana. Suruale haijatajwa. Haya ni mavazi. Wewe hubiri neno.